Mtazamaji wa Bongo5, tumekutana na Amini Mwenye Mkuu. Huyu ni msanii mkongwe sana, lakini ametuletea project yake mpya Machale akiwa na wenzake watatu. Watu ngapi mmefanya?
Jumla watatu.
Watatu. Hebu tuizungumzie kidogo hii project hii Machale kwanza wewe.
Cha kwanza ukizungumzia wimbo wa Machale ni wimbo ambao umeimbwa na watu watatu, nikiwemo mimi mwenyewe Amini Mwenye Mkuu, alafu kuna Ndela na mwingine anaitwa Magic. Na dhumuni la kufanya watu watatu ni sehemu ya kuweza kusaidiana kuweza kufika katika zile ndoto ambazo ndugu zangu walishawahi kuziota kwamba wanataka kufika katika sehemu fulani. Kwa hiyo tukaona kwamba mimi ni mtu mzima ambaye nishatoka kwenye game na bado nipo kwenye game, kwa tunaweza tukafanya kitu cha pamoja na kikawa kizuri na mashabiki wakakipokea. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wamekipokea vizuri na wanakifanyia kazi. Watu wengi wanao katika simu zao, wenyewe na wengine wanaendelea kudownload katika sehemu tofauti ambazo za kutuingizia kidogo njuruku. Ya, ndio wimbo wa Machale tumefanya watu watatu na producer akiwa ni Ringtone katika studio za Epic Records ndani ya THT. Yeah.
Labda kwa upande wako idea ilikuwa
Idea hii haikuwa ya watu watatu. Hii nyimbo kwanza aliandika Amini na jamaa mmoja anaitwa Logic wako pale pale THT pia. Asa Amini alivyoiandika hii nyimbo akawa haoni wa kumpa aimbe kwa sababu alikuwa lengo lake si kwamba ameimba yeye, alikuwa mtu wa kuimba. Hiyo idea ya kuimba watu watatu alikuwa nayo bosi muda mrefu sana. Akasema kwa mimi ninavyosikia simsikii mtu mmoja katika hii nyimbo. Kwa nini tusimchukue huyu na huyu na huyu ambao nikapatikana mimi na Magic ambao wote waliimba kama Flame pamoja. Idea ya watu watatu ilitoka kwa Boss Ruge, ndio tukaona basi ngoja tufanye hivyo.
kuna plan ya
Yeah. Fulani ipo kubwa sana. Na ambaye hajawahi kumuona Amini anacheza, basi kwenye video utamuona Amini anacheza. Kama Awilo Longomba.
Shukrani, lakini ilikuwa ni machache tu kuhusu hii project. Tuzungumze vitu vingi sana, sio karibu project, lakini kuhusu hii project labda
Kikubwa wategemee kazi nzuri zaidi, sababu tupo kwa sababu yao na bila wao sisi tusingekuwa hapa. Kwa hiyo zinakuja nyingine kali zaidi ya hii. Yeah.
kwa upande wako.
Nashukuru kwanza kwa hapo ambapo wamenipokea vizuri, wanaonyesha ushirikiano watu wengi, napata comment mbalimbali. Nashukuru Mungu kwa hilo. Pia mimi ninachoomba waendelee tu kunisupport kwa sababu ndo kwanza naanza. Tuko na mkongwe hapa anazidi kutuonesha vikona kona, kama hapa nilikuwa sipajui, lakini kupitia yeye nimepajua. Naamini hata nikija kutoa kazi yangu mwenyewe binafsi naweza nikaleta mwenyewe pia. Kwa hiyo ninachoomba mashabiki wanipokee vizuri, wazidi kutegemea vitu vizuri kutoka kwangu.